Ah, wakuu wakuu wakuu. Leo nimekuja tuchapiane. Early in the morning tuchapiane venye tunaweza kuwa na life poa. Eh? Kuna jamaa niliuliza ni aje mkuu. Hey, nataka tubonge story ya nini? Saving. Saving. We, hakuna kitu ngumu kama kusave. Hakuna, usidanganywe na mtu. Kusave ni sacrifice. We, before niongelele mambo ya kusave, kuna best yangu alitoka vacation. Nikampata zile za manzi. Unaonanga ule mtu unapata akijiongelesha. Ai, nikamuuliza mkuu, ni nini mbaya mkuu? Kwani life imekupiga stake sana mtaa ama ni aje? Ah, jamaa akaniambia hapana, lakini unaona nilienda home na sikuwa na kasaving. Sasa nimeenda kuconsult watu home na wauliza ni aje. Nikamwambia mkuu, kwani miaka 2 mkuu, miaka 2 haukuwa na kitu? Ananiambia kwanza niko na tudeni sana mtaa. Nimekopa hapa pale nini. Unajua ukiwa mtaa uanze kukopa na umetoka huku, watu hukukopesha. Ah, si wanajua utarudi utawalipa. Na ka nini? Eh? Ka interest juu. We, jamaa wangu nikamuuliza ni aje? Akaniambia manze, mimi nimejaribu kusave. Lakini mimi namjua ni mtu sherehe kuruka, ni mtu sherehe. Hakuna bash huwa ana miss. Hakuna bash yote huku huwa ana miss. Mara sijui Mugithi imekuja na Samidoh, sijui nini imekuja huko Dubai Mall, huko sijui wapi, Jumeirah. Ai, ako ndani. Ananitumianga tu mapicha. Mimi namwambia mimi si ati sipendi starehe ama nini, lakini starehe ina time yake. Unaona wakuu, starehe piga na stages. Kuna time inafika, yani maisha imekufinya, imekufinya, maisha imekufinya mpaka hiyo starehe unaikosa, unashindwa sasa utapiga starehe aje? Mshahara unalipwa, unapigia hesabu, unapigia hesabu, inakuja negative. Wachana na hiyo story. Anyway, si ni life. Jamaa wangu sasa nikamuuliza ni aje, kwani ilikuwaje? Ah, ananiambia manze, mimi nilikuwa najaribu kusave, najaribu kusave lakini wapi? Eh? Haikubali. Nikamwambia mkuu, yenyewe saving si kitu mchezo. Saving si mchezo. Ah, tukakaa na yeye chini. Tukapiga story, nikamwambia ni aje. Kwanza akanichapia story moja nikamkemea vibaya sana. Nikamkemea. Aliniambia ni aje, nilienda mpaka kuuliza pasi. Akaniambia ni vile sitoangi tithe. Ai, dunia jo, dunia. Ati akauliza pasi ni aje, unajua mimi sikuwa na kasaving, sijui ni nini. We! Pasi alimchapia ni aje? Ni venye unakula pesa ya Mungu. Unakula pesa ya Mungu mkuu, hauwezi save, hauwezi save. Ah, nikamwambia mkuu, saving na Mungu hakuna mahali zinakujiana. Saving ni akili yako. Wacha kuwekelea Mungu. Mungu ametulia. Mnaenda kumuuliza nini ati yeye ni Mungu nini? Kila kitu si Mungu na kila kitu si shetani. Unajua siku hizi mtu amekuwa bloody fucking, unakosea mahali watu unaanza kuwekelea shetani. Ukifanya upuzi yoyote tu, ni ngoma. Wachaneni na shetani. Shetani wacha atulie. Eh? Kuna mambo anafanya huko, ako na nini, ako na mambo zake, alafu mnakuja kumwekelea. Wachaneni na yeye. Ukikosea kubali. Kubali alafu ujirekebishe from there. Nikamwambia huyu mzito, nikamwambia wewe wachana na pasi. Pasi anataka umchapange kata ka 10%. Tena umereduce hii mshahara yako. Unaona? Mimi sisemi tithe ni mbaya. Toa. Toa if willing from your heart. Unaona? Roho inajituma inasema yenyewe mimi nataka kusaidia church. Nataka kupea pasi 10%. Nataka kutoa hii tithe 10% every month. Unaona? Lakini saa hii mtaani biashara. Biashara sana. Si huyo peke yake. Nikamwambia mkuu, hakuna kitu inaendanisha hivyo. Hivi hakuna ati wewe na tithe nini. Wewe akili ndio hukutumia vizuri. Akili yako ndio hukutumia vizuri. Kaniambia mkuu aje sasa. Nikamwambia kuja hapa. Tuseme anapata 2,000. Amwambia si unapata dhao mbili. Chukua hiyo dhao moja. Ichukue.
Iweke saving na utume mahali utatoa ng'ombe hii. Nikamwambia utume uweke mahali utatoa, hata kama utabidi uweke kwa account mtaa, si uko na account? Weka kwa account mtaa yenye utatoa, unaona hiyo ishaenda. Sasa baki na hii dhao moja, panga maisha yako hapa sasa hii kwa hii dhao. Eh? Toa marent, toa nini, toa food, unaona? Mambo ya out, punguza out. Out hakuna mahali zinaenda, eh? Ni kama kwa wanawake, unajua mpaka Biblia imesema pombe na wanawake hakuna mahali zitaishia, hazitawahi isha hii dunia, na ndio zinasumbua wanaume sana, eh? Wanaume sana, wanawake nao wanasumbuliwa na nini? Mapenzi. Hey, dunia. Wanawake unajua wanapenda kupendwa, kupendwa. Mwanaume hata umpende, yani anaonanga tu kado, mara ako hapa, mara sijui ajijui. Unaona, tuko tu hatujijui vizuri. Anyway, si ni life. Siongelelei mambo ya mapenzi leo. Naongelea mambo ya saving. Sasa wacha hiyo. Jamaa nikamchapia na akakubali. Last year ameenda home, amenia, hey, at least mkuu ulinichanua, nimesave save kaki. Nikamwambia acha kusave save kakitu, jaribu kusave. Eh? Kusave hata mimi huwa inanipiga stake vibaya sana. Juu ya expenditure ya maisha, unaona? Saa zingine unajitreat. Mimi ni mtu napenda kujitreat sana. Mara sijui nimeenda huko Dubai Mall, mara sijui nimeenda wapi, nimeona kakitu kazuri nikanunua, eh? Tunguo nini? Kuna watu najua mko kama mimi, eh? Watu kununua nunua hapa mpaka ujuangi. So venye nafanyanga, kamshahara kakikuja, natumia mama. Mama ni mtu saving sana. Saving. Huyo hata mnaweza lala njaa. Anyway, we asisikie hii story. Wakuu, sasa unatoa ka pesa, unatoa ka saving. Hiyo ndio kitu ya kwanza. Before ufanye hesabu zingine, toa saving. Juu mtu mwingine alisema kama unafanya kazi, unalipwa mwisho wa mwezi, unatumia pesa yako yote bila kusave, hiyo si kazi unafanya. Jaribu hata kama ujifinye, usave ka kitu. Unaona? Usave ka kitu juu ya kesho. Mpaka Biblia imesema siafu. Acha si siafu, kale ka mdudu kadogo sana. Kathigiriri, eh? Sijui inaitwa aje na Kiswahili, lakini ni kama siafu. Ako ka mnyama ndio kanajua kujiwekea nini? Stock. Unaona? Kama kanajua kujiwekea saving, kanaweka side, kanagojea wakati wa summer. Unaona? Wakati wa summer unajua akata toka nje kupiga raundi na jua, eh? Kana kulanga tu polepole. Hiyo ndio saving. Eh? Kama Biblia inatupea mfano, eh? Ujiweke ka kitu juu kuna wakati inakuja, kila time si wakati wa mavuno, kuna wakati wa kupanda, wakati wa kupalilia vitu, ndio ugoje time sasa uanze kuvuna. Unaona? So hii period yote utakuwa ukikula nini kama usave? Unaona? Utakuwa ukikula nini kama usave? Alafu saving ndio inafanya watu, unapata mtu amefanya miaka 10, miaka 15, hii gafa ama wapi, ama mtaa, akiacha tu kazi within 2 months, we, ameparara. Ameparara vibaya sana wakuu, vibaya sana. Eh? Unajua mimi niko na mabeste. Beste anasemanga ponda mali usikufe uache. Kwanza wacha niwachanue. Hao watu wanasemanga hivyo, we hawakufangi. Mungu anawawekanga life kubwa, life refu sana, hawapunish. Eh? Ndio wateseke hii dunia. Huyo mtu alikataa kusave, kukula raha, starehe, raha, starehe kila saa, ako nje, sijui wapi, eh? Hao ndio wanatembea na maflight nini, Mombasa wapi? Mimi sisemi Mombasa ni vibaya kuenda. Unaona? Ni vizuri kujitreat once once, lakini sio ati kila saa, eh? One time madhe aliniambia tukiwa na yeye kitambo, nikamwambia hey, mama wewe unakazanga sana pesa, hatuwezi kula nyama kama familia ya kina fulani, unaona jirani yangu. Hey, walikuwa wanajitibu wewe, majirani walikuwa wanajitibu. Hey, tunyama kila siku yani, na huko mtoi unasikia harufu, hey, harufu inakuchapa, unasema madhe ni nini? Sasa hiyo madhe amekaba na unajua ako na do. Hiyo time tuko Kinangop. Najua madhe ameuza maziwa. Eh? We.
Hey, mambo ya maziwa na kukamua nini? We, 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 noma. Anyway, madhe ameuza maziwa, najua amelipwa, lakini anunui nyama. Akinunua ni kanusu tunakula, hiyo story na hii. Akaniambia siku moja, nikamletea shida sana, nikamwambia mkuru, mkuru, hii pesa unaekea nini? Wacha tukulange kanyama wewe. Eh? Na tuchapo. Akanichapia akaniambia na Kikuyu, akaniambia Morio, dade ruaga. Dade ruaga. Unasikia? Tumbo huwa itairi. Unajua kikwetu sasa kutairi umekuwa mkubwa, umekuwa machua. Unaona? So tumbo huwa itairi inakuwa machua. Ukiipea nyama leo, kesho uipee nyama, kesho kutwa uipee nyama. Hiyo siku ingine bado itataka nyama, haitatosheka. That's the meaning. Haitatosheka, tumbo haitoshekangi. So usikulange ati nyama kila saa. Geuza, save. Unajua ukikula chakula ati expensive expensive kila saa, hauta make kusave. Saa zingine kula mbosho, chemsha mbosho, karanga vizuri, full of vitamin. Hey, ni test tu. Nyama na mbosho ziko line moja. Different ni nini? Test. Kuonja. Eh? Kuonja ni different. Hakuna mtu anapenda tu nyama kama mimi, lakini kuna saa zingine huwa najinyima. Najinyima kwa nini? Juu ya kesho. Kesho najua sitaki kesho inipige steak. Na unajua kitu moja hii dunia tuko nayo. Hakuna mtu anataka sisi watu tumetoka kwa humble background. Hatutaki kulea watoto wetu venye tumepitia. Mara unaenda shule bila viatu, mara umefukuzwa. Eh? Hey! Short. Eh? Viraka, eh? Hata ijulikani kala ni gani. Inapigwa hapa hapa. We, we, we. Hey, sitaki kukumbuka huko. Eh? Kwenda shule bila viatu. Na at least tunataka kuchange hiyo life. Watoi wakuwe vizuri, mara wamekula tu pancake asubuhi, eh? Wamejua harufu ya pizza. We, hey! Sijui KFC wamejua, unaona? Huyo mtoto hata hana tamaa. Sisi tulikuja huku tuka kwanza mshahara ya kwanza tulitesa. KFC. KFC nedo. Eh? Ati ino nayo hana chapashi. Hey! Pizza ndio tunasema hii na kachapo nayo ni nini hii? Unataka kunusa. Jua hukuwahi sikia mtaa, ulisikia wapi? Haukuwahi sikia hiyo pizza mtaa ama sijui nini. Nilisikia wapi pizza mimi? Eh? We. Anyway, life ndio tunataka kuchange. Usave pesa, uinvest, ujaribu venye utafanya kesho yako isikuwe mbaya. Anyway, si ni life wakuu. Hiyo ndio nataka kuwachapia, ni wachanue at least tuchanuane hapa tuone ni aje. Unajua watu siku hizi wamefocus na watu wameomoka. Unaona? Mtu alikuwa na shida akaomoka. Mimi nataka siku moja tufanye interview kama tano ya watu walikuwa na do, eh? Wakakuja wakafilisika, wakabaki zero. Hao watu watatufunza sana wakuu. Watatufunza vibaya sana. Watatufunza nini? Zile step walipitia ndio wafilisike. Unaona? Hizo ndio tu sisi tusipitie hapo. Juu life inakugoja huku nje vibaya sana. Life inakugoja vibaya sana huku nje. Life ni noma, noma, noma wakuu. Anyway, kila mwezi jaribu kusave ka kitu mkuu. Kusave ka kitu. Najua tuko na mahitaji mingi sana. Familia imetuangalia. Nini nini. Na advice watu wanatoka mtaa, mtu anakuja hii gaf. Kama unanisikia, mtu anakuja hii gaf. Fungua bank account. Fungua hata kama ni Equity. Alafu kuje kwa mkuu, uangalie zile unaweza save from M-Pesa. Kuja na line ya Safaricom. Uwekange pesa yako M-Pesa, unatoa M-Pesa, unaingiza pesa direct kwa account. Unaona? Kuna demu mwingine juzi aliniulizanga ati niliachia mtu account namba yangu Kenya. Huyo mtu akamtumia, ni yeye alikuwa anamsavia do, anamwekea do, anamwekea do. Sasa wakafika wakakosana. Juu ule mtu anataka huu demu amtumiange pesa mingi sana. Unaona? Watu ni wabaya sana. Vile anaona huyu demu ana improve kusave, anasema sasa lazima pia na mimi unisanitize sana. Eh? Huyo demu alikuwa anamsanitize, lakini sasa anataka sanitization pia ipande. Demu akamwambia siwezi. Siwezi. Imagine mtu anakupea 5K per month na hakuna kitu umemfanyia.
Huyo jamaa hata si ni kichwa ni mbaya. Eh? Demu alikuwa ananiuliza huyu jamaa tumekosana na ni yako na akaunti yangu, anaweza toa hiyo pesa? Nikamwambia hapana. Bank zina procedure. Hawezi toa pesa, hawezi toa unless hiyo bank juu lazima signature, lazima ID yako. Nikamuuliza ako na ID yako? Hapana. Hiyo pesa hawezi toa. Hawezi. Juu lazima ma signature nini, unless ako na ATM. ATM card na ako na PIN. Hiyo atatoa. Unaona? Hiyo atatoa vizuri sana. Lakini kuna njia unaweza fungisha hiyo ATM card yako online. Ifungwe asitoe. Anyway, wakuu, we, hey, watu mtaa wanagoja uto tu pesa hivi hivi. Aya, watu rarue vibaya sana. So plan your life, save pesa kidogo juu ya kesho. Kesho hujui ni aje. Kazi inaweza isha huku gawa. Ikiisha, we, hey, life kule inakugoja hivi, ikupige stake. Hey, inakugoja sana sana ikupige stake. Anyway, plan vizuri. Pesa ikikuja hivi, toa saving kwanza, weka kando, sanitize watu mtaa, jitibu pia wewe, life isonge. Anyway, si ni life wakuu? Tuchanuane hapa. Kama kuna njia nyingine unajua ya saving nini nini, weka hapo kwa comment wakuu, weka hapo kwa comment. Ndio juu ya kesho at least tukirudi mtaa tuko na ka saving. Tuko na ka saving kanini ka kuanza biashara, tuko na ka saving kanini ka kununua ka plot, tuko na ka saving kanini, mambo mingi sana tunaweza fanya na ka saving. Pesa sabuni ya roho. Anyway, much love and God bless you wakuu.